William, I told you Matiang'i is intelligent, structured, composed, organized, and is very objective. I told you Matiang'i is that character that God preserved, ordained, positioned. Ukiondoka aingie to show you how governance and leadership is. Today you saw very clear the fourth president of this republic, how he divined Matiang'i, our colleague, a performer, a deliverer, someone who can deliver, who can get it done. That's what Kenya was missing. Look at how Uhuru is composed, structured, organized. He can endorse someone. Matiang'i si mtu wa kupayuka, akaongea hiki leo abadilishe kesho, akapromise wa Kenya about a good tomorrow, kesho ifika abadilishe. That is why he's very careful on the word yenye inatoka kwa kinywa chake. He always insists about accountability. What he speaks is accountable. Ndio kesho asipatikane niliahidi uongo. Lakini wewe unajua kuongea ni prrr, that's all. You don't even care and you are a president. And those are the things I usually tell you, Ruto. Sasa angalia timing imefika. Umeona venye mambo imekuwa conducted pale Murang'a. Uhuru amedescribe Matiang'i. It is shocking even to the country that Uhuru gave Matiang'i a CS position. A very serious docket. Eti ajui mpaka kwa nyumba ya Matiang'i. Ajui Matiang'i in details. Hata huko ushago kwao. He only saw the element of someone who can perform in his administration. Wewe unajua watu umeappoint kama ma CS, lazima mlifanya kazi na wao, lazima mlifanya biashara za madili somewhere, lazima huyu mtu alikusaidia campaign. I didn't even 2013 hata sikuona mahali Matiang'i alikuwa na participate kwa campaign ya Uhuru Kenyatta. I didn't. Wewe lazima ufuate historia, huyu mtu alinisupport wakati gani? You appointed people based on the political support, relationships, ni uhusiano gani na huyu, relatives, that's what I mean, and such. Ruto, I can tell you, when I was saying that Matiang'i is coming for you, I knew how this guy was structured, composed, organized, prepared to this task. Na nikawaambia kitu ingine, hakuna venye Matiang'i anaweza aja kazi from World Bank akuje kufanya mchezo hapa. Now you guys, you didn't take me serious. Now look at the timing, even when Uhuru Kenyatta is talking about it, don't insult Rigathi Gachagua. Sitakubali hiyo. Ametoka hapa ameembrace Matiang'i. Uhuru Kenyatta, you will remain in the minds of the people. You will be the darling for Kenya. You will be the one of the best presidents ever Kenya imekuwa naye. Na wewe ni mtu unapenda umoja. Nimeshangaa mpaka unaambia watu wako wa Jubilee wasiinsult Rigathi Gachagua. Wewe ni mtu unapenda amani. And that is also what Matiang'i, by the way, like father like son. Hata nimeona Matiang'i, hizo ndio footsteps Matiang'i delivered akiwa serikali ya Jubilee. He is going to do better to this country in Jubilee Party. So don't ask Enduruche uko kwa chama gani. Mimi niko Jubilee. Jubilee. Niko ndani ya Jubilee. Na wewe join me tusonge mbele. Matiang'i ndiye form na form ndiye Matiang'i. Kenya ya kesho Matiang'i.